Sasa kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia sana hii channel, huenda ukagundua hii kazi sio sehemu ya kwanza. Hii kazi iliwahi kutoka sehemu ya kwanza na hii hapa imerudi sehemu ya pili. Sasa ngoja nikupitishe kidogo kwenye sehemu ya kwanza ilikuwa vipi. Sehemu ya kwanza ilikuwa ni Mwamba alikuwa akiishi na mchumba wake ambaye walikuwa wanaelekea kwenye kufunga ndoa. Sasa wako njiani kuelekea kwenye hiyo safari yao ya kufunga ndoa, ghafla kuna binti mmoja akaja kujitokeza akadai ana mimba ya mshikaji. Ilileta varangati kinoma mpaka ikapelekea mahusiano yakaingia changamoto. Sasa kumbe Mwamba mchezo wake ni chapa ilale, yani hata BFF wa mkewe ambao alikuwa anatarajia kuoana naye pia Mwamba alikuwa anakula. So ikaja kuonekana kama ametia mimba watu kibao, yani amemtia mimba mpaka BFF wa mkewe, amemtia mimba yule dada aliyojileta hapo kuwa alipigwa kula mjengo huko Rodi. So sehemu ya kwanza ndio ikawa imeisha hivyo, ndio imeshindikana. Mwamba akaamua kumchukua yule dada aliyomtia mimba huko Rodi Rodi, ndo aishi naye amfanye kuwa mkewe. Huyu alokuwa amekusudia kuoana naye akawa amesepa, na yule ambaye alikuwa ni BFF wa mkewe ambaye pia alikuwa amemtia mimba naye pia akawa wamemtimua hapa, wakadai kuwa familia haimtaki wala haimtambui, maana yeye ni Yuda, amemsaliti rafiki yake. Hii sehemu ya pili dude linafunguka, kuna dada mwingine tena kaja. Huyu naye anadai ametiwa mimba na ana mimba ya Mwamba. Mamake na Mwamba akataka kuzuia, hatukujui we ni nani, ilikuwa vipi? Akamwambia bi mkubwa, wakati natanua miguu huko napigwa miti au kuwepo, sawa, una nafasi yote ya kunikataa kwa sababu mimi na wewe hatujuane. Mimi sio chizi nitoke huko nilikotoka mpaka nimefika hapa. Yaani mwanao anatia watu mimba afu oya sikia mwanangu, beba begi tuingie. Yaani bidada tayari mechi imeanza 1-0 na tumboni ana mimba ya Mwamba, kaja na mwanae. Wangu wangu amehamia naye hapa kuda dadeki litakalo kuwa naliwe na anigusi mtu naingia ndani. Binti alileta uchizi akapasua chupa hapa akataka kumchoma mtu. Mama mkwe akamwambia yule ambaye tayari ameshajifungua kuwa mpole, hebu nenda taratibu kwa sababu ukileta mapepe hapa mtoto asije akachomwa chupa, huyu alokuja humu ndani ni hatari. Ikabidi binti aingie mpaka ndani, mwanaume akaenda kumwashia moto kweli. Umefuata kitu gani hapa? Mwanamke akamwambia unaniuliza nini? Kwa hujui kinachoendelea si ndio? Wewe mimi unijui, wewe unijui mimi, wewe unijui vizuri. Kamlamba makofi. Mama akaona mbona kama ni kizaazaa, mbona mpiga mwanangu makofi kwenye nyumba yake? Akamwambia sasa analeta utaila, anakula mizigo ya watu afu mwisho wa siku anajifanya sijui nini. Yaani anaweza litapikia ndani, alituma atapikie ndani. Kesi kawa ngumu. Muda si mrefu mchumba naye amekuja hapa ndani, ambaye sehemu ya kwanza huyu ndo alikuwa na mipango ya kuoana na mshikaji na aliondoka kwa sababu alikuwa na hasira. Kwenye hii sehemu ya pili amerudi hapa, na alivyorudi hapa awamu hii amekuja kwa sababu naye anadai ana ujauzito, hawezi kuondoka akamwacha huyu mwanaume wakati ana ujauzito wake. So amekuja ili mwanaume awajibike kutokana na yale ambayo ameyafanya. Mshahara wa dhambi ni mauti, mchuma janga hula na wakwao. Kwa hiyo Mwamba inabidi ili janga walile wote. Mama aliweka kifua hapa, haikusaidia kitu, lakini muda si mrefu anakuja BFF wa huyu mwanamke ambaye ndo alokuwa anatakiwa kuolewa humu ndani, na yeye pia amekuja kwa sababu ana mimba, anataka mwanaume awajibike. Iko hivi in short, wakawa wako wanawake wanne humu ndani ambao ni wajawazito, yani watatu ni wajawazito, mmoja kaishajifungua na mimba zote ametia mshikaji. So nyumba ina vyumba vingi vya kulala, kila mtu akajikatia chumba chake, so wako ndani. Sasa kama utamwonea wivu Mwamba utajua mwenyewe, lakini Mwamba na wanawake wanne ambao hajatoa mahali wala hajatoa posa kwa yoyote kati yao, lakini wote wameamua kujileta na wamejiweka humu ndani. Kwa kuwa Mwamba anajiweza, ni engineer, so kesi atatuhudumia. Lakini Mwamba kwenye mazingira yake, mwanamke ambaye alikuwa na mpango wa kumuoa ni huyu Cheupe peke yake, so ikabidi aje kumuomba Cheupe msamaha. Sasa unaomba msamaha kwa lipi? Yaani kiasi kwamba mpaka Cheupe mwenyewe haelewi, nashindwa kuelewa. Yaani wanawake wanne umetia mimba wote na unaniomba msamaha. Sasa nikusamee kwa lipi? Nikusamee kwa mwanamke wa kwanza, wa pili, au nikusamee kwa lipi? Mwamba anasema tutayaweka sawa. Tunawekaje sawa? Wanawake wako humu ndani, tuko kibao humu ndani, tunawekaje sawa? Akaambiwa kusanya nguo zako na kila kitu chako, amishia kwenye chumba nacholala mimi, huko ndo utakuwa ukikaa. Sasa ole wako uje ujichanganye uende kwenye chumba cha mwanamke mwingine. Yaani huyu akataka kama vipi atie gadi, hakuna mtu yoyote kumfaidi huyu mwanaume humu ndani zaidi yeye ndo amshikilie. Linaweza likawa linawezekana, lakini sio kinyonge kama anavyofikiria, kwa sababu hawa wanawake waliokuja humu ndani kila mmoja ni mbogo. Yaani kila mtu ana uchizi wake, kila mtu akitaka kukuonesha utaila ni lazima uone hii ngoma ni ngumu.
Mwanaume akaona wanawake watampasua kichwa, cha kufanya yeye kama vipi, achukue nguo zake asepe, awaache humu ndani, kama watauana, kama watafanyana nini watajua wenyewe, yeye atokomee kusikojulikana. Wakati anataka kusepa, yule bidada ambaye yeye kaishajifungua tayari akamnyaka mwamba, ameshika begi na viatu, anasepa ananyata mdogo mdogo. Akamwambia ngoja kwanza, kwenye nyumba yako umeshika viatu na nyata vipi mzee, unataka kutukimbia? Yaani umeweka chuma nne ndani ya nyumba, unataka kutukimbia? Unategemea mwanangu anaishije? Mimi nakula nini ili nimnyonyeshe huyo mtoto? Bora hao wengine wana mimba. Unanikimbia vipi? Yaani unanikimbia unaenda wapi? Utoki hapa. Anamwambia taratibu, nenda ofisini. Kuna ofisini na begi la nguo. Uliona ofisi ya nani unaondoka na begi la nguo? Bidada akapiga mikelele, akashuka Cheupe akamkuta huyu anataka kuondoka, meusi waite. Mwanaume akamwambia lazima niwaite. Cheupe akashuka akaukuta msala, mwanaume amebeba begi anataka kukimbia, akaona ehe, kwa kumbe ulikuwa unataka kukimbia, si ndio? Tumeongea hapa, tumetoka kuongea muda si mrefu, kwa ulikuwa unataka kutoroka. Kumbe ndo nia yako, umeshatujaza humu ndani, unataka kutukimbia. Haya, beba begi, rudi ndani. Nakwambiaje, mwamba akashindwa kusepa kwa sababu hawa wanawake ni mbogo. Kwanza Cheupe akamuwasha makofi ya kutosha, afu akamwambia tunarudi ndani. Cheupe kalibeba begi, karudi nalo ndani. Akamfokea na huyu dada akamwambia, sikia, sitaki makelele kwenye nyumba yangu, umenielewa? Kelele zisiwe nyingi. Yaani yeye anajiona ndo mama mwenye nyumba, wakati huyu mwenyewe amemzalia mwamba mtoto. Yeye mwenyewe anajiona, yaani kila mtu humu ndani anajiona yeye ndo mama mwenye nyumba. Begi likarudishwa ndani. Mwamba namna ya kutoroka ikawa ni ngumu, wakaenda wakafunga milango, hakuna mtu kutoka. Sasa mchizi kumfuata mwanamke wake kule tena ikawa ngumu, akaondoka kwenda kuzungumza na yule ambaye tayari ameshajifungua mtoto. Mwamba anafika anamwambia ukweli ni kwamba yani hata sina muda wote wa kupiga story, kama vipi nikitupe hata kimoja maana zinanyevua. Mwanamke anamwambia kwenye mazingira haya unanyevuka? Yaani unazipata zinatoka wapi? Yaani bado matatizo yote yanayokuandama, anambia ngoja nisikie kidogo tu. Unajua wewe ni mtamu kweli. Unajua wewe ndo mwanamke ninayekupenda kuliko hawa wote. Na mimi wewe ndo nataka nikuoe. Kwa Cheupe tulimuona anamwambia Cheupe anampenda, amsamee, yeye ndo anataka kumuoa. Alivyokuja kwa huyu napo anamwambia anampenda, amsamee, yeye ndo anataka kumuoa kwa sababu tena wameshakuwa wazazi, kwa kama vipi wazimalize tofauti zao, mwamba apewe kidogo kwanza alafu stories zitaendelea. We mwanamke alikuwa mbogo kweli. Jamaa likataka kuforce. Wao liliforce hilo, liliforce kiasi kwamba mpaka sio poa. Limeforce mpaka likataka kumbaka bidada. Makelele akawa mengi, Cheupe akasikia, Cheupe akashuka chini. Alivyokuja anamkuta mwamba anataka kumbaka yule bidada. Oi, mwamba alichezea mikofi. Si nikwambia unifuate chumbani, umekuja kufanya nini? Wewe mke wangu nisamee. Kofi tena, nikusamee kitu gani? Kumbe ni mpuzi kiasi hiki. Yaani kumbe yaani kwa yote uliokuwa unaniambia ni uongo. Yaani in short mshikaji ni kama anawataka wanawake wote wabaki humu ndani. Maana akienda kwa huyu anamwambia hivi, anamtaka abaki peke yake, akienda kwa huyu anaongea kitu kingine. Mama hana habari, anasikia tu mikelele, Asumani makofi, watu wanagongwa makofi huko ndani. Bi mkubwa akashtuka kuona aje angalie nini kinachoendelea, mbona mikofi imekuwa mingi. Mwanamke akatoka, bidada akamfukuza na mwamba aondoke, atoke chumbani kwake kabisa. Mwamba anatoka, yuko sitting room, wanawake wamezuia nguo, anatembea na kiboksa. Mama anamwambia, mwanangu umepatwa na nini? Mbona unaanza kuwa kama chizi kwenye nyumba yako wewe mwenyewe? Ona sasa, unaanza kutembea na kiboksa. Una wanawake wanne lakini hauna sehemu ya kupewa unyumba. Umeshalikoroga mwana kulikoroga. Hebu jiangalie. Eti ofisini kuna watu wanakuita bosi, wakikuona bosi, mkurugenzi, mkurugenzi. Hivyo wangekuja nyumbani wakakuona unavyohaso, unavyohangaika, unatembea mpaka na viboksa. Unapambana kweli hadi unataka kubaka hivi. Wewe umechanganyikiwa. Una pepo la ngono au? Ah, mwamba akaona bi mkubwa bwana unanichanganya. Hawa wake zangu. Mimi nataka ni yani nashindwa kupata mwanamke ambaye ataniridhisha. Kwa nini hawaniridhishi? Mama anaona hey, wewe umerogwa. Hebu toka hapa kavae nguo huko. Jamaa ikabidi litimuliwe, likatimuliwa na mwanamke mwenye mtoto huko chini. Cheupe kaisha mlamba makofi, ikabidi liangalie, je, sasa hivi liende wapi? Ni wapi litaenda kueleza hisia zake, huenda likaeleweka. Ikabidi lije kwa huyu ambaye amekuja na mwanae. Lina kiboksa hivyo hivyo, likamkuta mtoto wa mke wake. Likamwambia, sikia, hebu wewe ondoka, nataka niongee na mama yako. Binti ikabidi awapishe wazungumze, yeye aje huko sitting room. Anashuka sitting room, anamkuta mama amekaa, ambaye huyu binti sasa, huyu mama anamuita bibi. Bibi, vipi, kulikoni? Bibi anasema sielewi, mbona umeshuka huko chini, unaenda wapi? Binti anasema Mwanao kaja akaniambia niondoke, niwaache wanataka wazungumze. Mama akasema hey, yani mazungumzo gani hayo ya kukufukuza wewe? Kwa hiyo umewaacha yeye wamejifungia chumbani. Akaona ai, mwamba ametoka na upwilu, ameenda kutafuta sehemu ya kwenda kuukata upwilu. Mama akaona sisi tuangalie TV tu, hayo mengine hayatuhusu. Mwanamke alikuwa bafuni, anatoka bafuni anamkuta mwanaume yupo. Mwanaume anasema oh jamani, unajua wewe ni mtamu kweli, kipenzi, nilikumisi kweli. Unajua toka kipindi kile sijawahi kuichapa, unaonaje niichape tumwekee mtoto masikio, mtoto awekee macho, au unasemaje? Mwanamke akamwambia wewe ni chizi, umechanganyikiwa, unataka usije kunigusa, wewe ni mtamu, unajua mimi nakupenda wewe, wewe ndo nataka nikuoe. Stori zile zile anazoziongea kule ndo anarudi kuja kuziongea huku, yani yeye story ni hiyo hiyo ya kutaka kukuoa wewe, ndo unayekuelewa, siwaelewi wengine. Mwanamke akamwambia wewe umechanganyikiwa, pamoja na ugaigai unaoendelea humu ndani unanifuata eti nitanue miguu, ufanye nini? Wewe umechanganyikiwa. Nakwambiaje, ukitaka kuichapa utaichapa na hela, tena gharama kubwa, kwa sababu sioni future humu ndani. Kwa ni lazima niangalie namna gani nitatengeneza mustakabali kwa ajili ya mtoto wangu. Cheupe anamsubiri huyu mwanaume aje huku, mwanaume haji huku chumbani, asijue mwanaume anazunguka kwa wanawake wengine, anafosi apewe walau aichape. Kaja huku imekuwa ngumu kuichapa, imeshindikana, makelele mengi. Mama kasikia, kaja. Mama anakuja kumwambia, we mtoto, nini unahangaika? Umetoka kule unakuja sasa, kwani hiyo inakuwasha? Umeinyoa mkongo au umepaka nini? Umefunga kilemba we mtoto au? Ah, jamaa sababu mkubwa wewe, niache mimi niendelee kuhangaika. Kaenda kwa mwanamke mwingine yule ambaye ndo alikuwa BFF wa Cheupe. Alivyofika BFF anamwangalia kama amuelewi. Jamaa anamwambia walau aichape. Lengo lake anataka wamwekee mtoto masikio. Umemwambia sikia, kama unataka niwekee milioni 20 kwenye akaunti yangu, utaichapa vyovyote utakavyo, kwa sababu sioni future hapa. Lazima niangalie maokoto ili mtoto wangu akizaliwa nikute nishajipanga. Cheupe anazunguka anamtafuta, anakuja kumuuliza mama, mbona namtafuta mwanao simuoni, kwani atakuwa wapi? Mama anajua mwanae anazunguka anaitafuta kwa kila mwanamke huko. Cheupe anamtafuta, anambia wewe endelea kumtafuta bwana, mimi sijui, kwani mimi niko naye? Umemuona huko mgongoni. Cheupe ikabidi aondoke aende kumtafuta. Jamaa linamshawishi bidada na likamwambia nitamtumia hizo hela, na likamwambia huyu ndo ninampenda na nitamuoa huyu huyu. Bidada akaingia kwenye 18. Alivyoingia kwenye 18 ili anataka kama vipi kitu kihappen, Cheupe kaja. Alivyomkuta alichukua, kulikuwa kuna ngao hapa, alimgonga nayo mwamba akaanguka chini akakata moto. Mchizi alivyokata moto ikabidi akimbizwe hospitali. Mama amekuwa mbogo kweli. Kwa nini umpige mwanangu, nataka kumuua? Kwa kosa gani? Mwanangu mimi ndo wa kwanza kuwa na wanawake wengi? Au unajihisi wewe una haki gani kwa mwanangu? Amekutolea posa, amekutolea mahali, au unataka niruke na wewe? Mama aliruka na Cheupe alimkaba akataka kumuua kuda dadeki. Ikabidi yule ambaye tayari ameshajifungua aje amshike mama. Huyu nabii mkubwa zinaiva sana. Wanaongea lugha moja na wametokea kijiji kimoja. Ikabidi aje amshike bi mkubwa amzuie. Ataua mtu kwa sababu gani? Anasema hamna, amempiga mwanangu, unajua mwanangu huko hajielewi, amekata moto kabisa. Alafu kwa nini ampige? Yeye hajawahi kuona wanaume wanakuwa na wanawake wengi. Hapa si ni kwake, kwa nini asiondoke? Kesi ilikuwa ni ngumu, akabembelezwa mama. Mama alivyobembelezwa, mama akamtaka Cheupe aondoke humu ndani. Cheupe akasema binafsi hawezi kuondoka humu ndani kwa sababu jitihada zake na nguvu zake. Yeye ndo mwanamke wa kwanza kwa huyu mwanaume. Hata kabla hajaachieve mafanikio yote aliyokuwa nayo, yeye alikuwa na huyu mwanaume. Leo amefikia hii hatua aliyofikia, aje atimuliwe kwa sababu ya vimada, haondoki. Ana ndoto, ana mipango ya kuoana na yule mwanaume, atabaki hapa mpaka kieleweke. Kona okay, kumbe upo mpaka kieleweke. Ngoja tukae tuone kitakavyoeleweka. Wanawake wakaanza kuleteana ugaigai. Jiko la kupikia chai ni moja jikoni, so wakikutana huko jikoni kinachoendelea ni kupigana makofi. Wao walikuwa wakianza kupigana ni lazima uje katikati usaidie. Ikafika siku mwamba akatoka hosi, akawa anarudishwa nyumbani aje endelee na majukumu mengine. Cheupe anaomba msamaha, hakudhamiria na hakukusudia, ni hasira tu ndo zilizopelekea mpaka akampiga mwamba akampasua. Sasa ukweli kinachoendelea ni kwamba huyu Cheupe alirudi tu kupambana kwa sababu alikuwa anaamini yeye ndo ana haki humu ndani na yeye ndo anayestahili kuolewa. Hakuwa na mimba kama alivyosema. Amekaa na huyu shoga yake. Shoga yake akamwambia, wewe sikiliza, usitaki kuniendesha. Kwanza najua wewe hauna uwezo wa kushika ujauzito. Hapo ulipo hauna mimba yoyote, umekuja kuleta maigizo. Tuache sisi ambao tuna mimba kweli tupambanie haki zetu kuliko kukaa hapa unajifanya naona mimba, mimba yenyewe haikui.
Binti akaona kuda dadeki, mbona umeniambia maneno kama haya? Yaani anajua kabisa yule BFF wake anajua kuwa huyo kushika mimba ni kamzozo. Sasa nifanyeje? Niendelee kukomaa wakati najulikana kuwa naigiza au niondoke? Binti alilia, alijishauri, mwisho wa siku akaona yeye ni bora tu aondoke, atoke humu ndani. Mwamba ametoka hosi, akaja kumbembeleza binti, anamwambia malengo yake na mipango yake, anataka kumuoa, anataka kabisa wafunge ndoa. Lakini akimaliza kuongea hayo maneno, mwamba anataka aichape kidogo. Binti anamwambia wewe umechanganyikiwa, kichwa cha juu kimezungushiwa plasta, hicho hakiko sawa. Unakuja tena unasema cha chini kinataka kipite wapi, kifanye nini? Kwani una matatizo gani? Una shida gani? Wewe una changamoto gani? Mbona hatukuelewi? Shida ni nini? Binti anampigia simu anamwambia nakutaka chumbani kwangu njoo. Anauliza nani anayekupigia? Anamwambia ananipigia yule BFF wa mwanamke wangu wa kwanza. Kwa hiyo unataka uende? Anasema mimi sitaki kwenda, mimi nakutaka wewe tu. Muda sio mrefu Cheupe anamtafuta. Cheupe yuko mbio mbio anamtafuta mwamba. Cheupe alivyokuwa anakuja anapiga kelele, mwamba ikabidi ajifiche chooni kwa huyu bidada. Cheupe alivyoingia ndani kwa huyu bidada, bidada akamwambia hakuna huyo mtu unayemtafuta humu ndani. Hakuna, ameenda wapi? Ambaye unaniulizaje mimi maswali kama hayo? Wakaleteana tofauti na binti, na binti akamwambia naomba unikome na naomba uniheshimu sana kwa sababu hapa mimi ni kwangu. Waleteana noma na bidada kinoma noma kiasi kwamba mpaka ikafika kutandikana makofi, kwa sababu Cheupe anajiona yeye ana haki sana, kitu kidogo anamgonga mwenzie mikofi. We leo binti akamwambia unyonge mwisho Chalinze, ngoja nikuoneshe. Cheupe aliona hapa ni pamoto nitavunjwa, ikabidi Cheupe aondoke amuache bidada kwa raha zake. Cheupe akaona ndani pamekuwa pamoto, ikabidi aamue kusarenda, aondoke, aiache hii ndoa, kwa sababu utakuwa king'ang'a, lakini kuna ving'ang'a vingine vinaweza vikaja kukutia kwenye matatizo. Mama akaja kumwambia kijana wake, Cheupe kaondoka, Cheupe hayupo tena, ameishaondoka. Sasa tunafanyaje? Nini kitakuwa? Changamoto ikawa kubwa, Cheupe kaishaondoka, so atafanyaje? Sasa changamoto nyingine inakuja kuibuka hapa ndani. Binti alikuja na mwanae, yani yule bidada ambaye alikuwa na mimba alikuja na mwanae. Uvaaji wa mwanae na huyu mwamba sijui ananyege mshindo, sijui ni jini nini linalomsumbua, akimuona mwanamke alivyovaa tu tayari ni tatizo kwake. Akaanza kukiona hiki kibinti kilivyovaa, mwamba akaanza kukishawishi hiki kibinti ambacho kamtia mimba mama yake, sasa hivi anamshawishi binti yake, anamwambia kama vipi wajaribu kuzungumza, kwa nini aendi shule, atampa ofa, atamsomesha, waende chumbani, kuna kitu akamuoneshe zawadi. Binti akapanda mpaka chumbani asielewe chochote, chumba cha Cheupe. Cheupe sikashaondoka. Baba, kilichotokea binti akalambwa. Yani mwamba sijui ana matatizo gani, yani matatizo yanayomsumbua sijui ni pepo gani, sijui ni jini gani linalomtesa. Kapita na mtoto wa yule binti. Alivyopita na mtoto wa mwanamke wake, leo akiwa ameenda kazini, mama anazungumza na binti yake, ghafla binti akakimbizana kwenda chooni huko kwenda kutapika. Mama akashtuka, utapikaji huu mbona sio kawaida, kwani ni vipi? Binti akabanwa. Mama ni mbogo kweli. Alivyombana binti akafunguka akasema ukweli, alokutia we mimba ndo alonitia mimi mimba. Mpaka mama akajuta. Yaani nilikuja hapa kwa ajili ya kuja kuilea hii mimba kwa sababu niliona huko mtaani nitahangaika, kumbe nimemleta mwanangu aje kutiwa mimba. Ikabidi kiitwe kikao cha familia, watu wote wakaambiwa kuwa huyu mwanaume kamtia mimba tena na huyu mtoto. Mama akasanda kabisa. Akasema sasa hii mashine inafanyaje kazi? Lakini hawa wanawake walikuwa wanamnyima mwamba akitaka, sasa angefanyaje? Mwamba kaona akajipoze kwa mtoto wa kike, na mtoto wa kike katanua mwamba kati ya kati, wazungu ndani, shughuli ikawa imeisha. Binti akajuta kweli hata alivyokutana na mwamba na vitu ambavyo mwamba amekuja kumfanyia. Ahadi alizompa za kumbadilishia maisha zote zimekuja kumbadilishia maisha kweli na kumletea fedhea, maana alimtia mimba yeye, akamtia mimba na mtoto wake. Sasa ni nani atabaki humu ndani? Alikuwa ameenda kliniki na yeye anarudi anakutana na hii kesi. Sasa wanawake wamefika wanne waliotiwa mimba, kwa sababu mama katiwa mimba, mtoto wake katiwa mimba, yule BFF wa Cheupe katiwa mimba, na huyu mwingine ana mtoto humu ndani. Mnaondoka, mnabaki mkimlea mtoto wa baba na babu, wote wanamuita baba baba. Yaani babu anaitwa baba, baba anaitwa baba. Hapo ndo utaipenda. Kila mwanamke alijuta kukutana na huyu mwanaume. Ulikuwa ni msiba, maana mama alilia. Mwisho wa siku aliyezaa katoto akaona humu ndani mimi sipawezi, ni pagumu, naondoka. Mama kalifunga begi naye akasema kama unaondoka na mimi naondoka, siwezi kubaki, lazima niende kokote mjukuu wangu anakoenda, kwa sababu nikisema nibaki hapa ndani, huyu mtoto kilichobaki ni kunitia mimi mimba tu.
Kama ameweza kumtia mimba mtoto wa mwanamke wake alomtia mimba, manake humu ndani mwanamke ambaye hajatiwa mimba ni mimi tu. Sasa bora na mimi nikimbie kabla sijatiwa mimba, maana hizi sio akili za kawaida, labda ni pepo. Sasa hilo pepo siku likija kumgeuzia kwangu, haha, mimi bora niondoke tu nijiwahi mapema. Mama alikuja kwa mbwembe kwa ajili ya harusi ya mwanaye, lakini anakimbia kwa sababu huyu mtoto hafai, mtoto kawa mbogo. Mwanamke akabaki kumwambia, we baba, we baba, wewe ndio kunitia mimba mimi na mwanangu. Huu ni mwisho wa sehemu ya pili, hatujui kama kuna sehemu ya tatu, lakini tuendelee kusubiri. Wakitoa sehemu ya tatu tutaileta, wasipotoa kama ndo imeishia hapa, basi kama kuna fundisho unaweza ukalichukua, kama ni burudani, burudika, endelea na maisha mengine. Alafu nataka nikupe mchongo. Unajua mara nyingi umekuwa ukiangalia sana kazi zangu, lakini kuna namna na mimi nataka unufaike kutokana na kuangalia kazi zangu, ili kwenye maisha yako siku moja uje unikumbuke. Kwa kuna mwamba mmoja tulikuwa tunaangalia recaps zake, lakini akaja kunipa mchongo ambao huenda kwa namna moja au nyingine ulikuja kubadilisha taswira ya maisha yangu. Yaani ikoje? Ni kwamba sisi mara nyingi tumekuwa tukishindashinda sana huko mitandaoni tukiangalia fursa nyingine, na tumekuwa tukitengeneza sana pesa kupitia mitandao. Sasa si wote ni wajanja kupitia mitandao. Kuna mtu anaweza akaiona fursa kwa mtu yoyote ambaye akiwekeza kwenye ile fursa, au kama ana uwezo wa kuielewa ile fursa, inaweza ikawa ni pesa kwake. Je, unataka mchongo? Uko home hauelewi, unataka upate mitikasi ambayo inaweza ikakuingizia 100 200. Unataka uangalie vitu vya watu pasipo kuangalia tu ukapoteza bando, ila ukaangalia huku ukanufaika. Mchongo ninao. Namba yangu hii hapo. Nadhani unaweza ukaichukua hiyo namba ukipiga na pokea, ila pia ukinicheck WhatsApp tunaweza tukazungumza, alafu nikakuconnect na sehemu ambazo mwanangu sitaki nikuambie ni nini utakachokipata, lakini siku moja kwenye maisha yako unaweza ukaja kuikumbuka hii channel kama hautokuja kulikumbuka jina langu. Bye bye.